Si unafanya kitu chema, kwani unafanya kitu kibaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa kama wako hivyo, wao wenyewe wanajifanyia mazoezi wenyewe, hawana mwalimu, lakini wakipata mwalimu mzuri anayewanoa, unafikiri nini kitatokea?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wasaidie ili wafike kule ambako ndani yao kuna furukuta, wanaona anatamani kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Ikiwa ni Jumapili nyingine ya mwaka mwingine wa 2025, nilikuahidi kama tungeweza kuwa na ushirika wa meza ya Bwana tutakuwa nao, tutafanya Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunatakiwa tuvikamilishe, kila mmoja aweze pia kujua, ili anapokuwa anafanya basi awe anafanya kitu ambacho anakijua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kumbuka, huu mwaka ni mwaka ambao ndani yake una nguvu kubwa ya Mungu, lakini ndani yake kuna neema kubwa ya Mungu, watu kuinuliwa.
Amen.
Sasa itategemea umesimamaje kwenye nafasi yako ili Mungu akuinue. Itategemea umesimamaje kwenye nafasi yako ili Mungu akupandishe, kwa sababu ndani ya huu mwaka kuna nguvu ya kuinuliwa, lakini pia kuna nguvu ya Mungu kuwajibu adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unasimama sawa sawa kwenye nafasi yako katika kile ambacho Mungu amekwambia. Nitaendelea na somo la uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha uaminifu. Na nilisema kesho yako iliyo njema imebebwa na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yako iliyo nzuri imebebwa na uaminifu. Kwa hiyo kanisa, unapokosa uaminifu, maana yake unaiua kesho yako, wala hakuna uchawi unaoiua kesho yako, wala hakuna uganga unaweza kuiua kesho yako, kwa sababu aliyeokoka, aliye katika Kristo Yesu, ndani yake au kwenye nafasi yake hakuna uchawi wala uganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiposimama kwa uaminifu nafasi yako, mchawi wa nafasi yako ni wewe mwenyewe.
Amen.
Mchawi wa kazi yako ni wewe mwenyewe. Mchawi wa huduma yako unakuwa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu hausimame kwa uaminifu. Kwa sababu uaminifu ndio unaotembea na majibu. Uaminifu ndio unatembea na nguvu ya kukufanikisha kesho yako. Na ndio maana uaminifu nilisema ni ufunguo wa mambo mema yaliyopo kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uaminifu ni nguvu inayofungulia neema ya Mungu ndani ya siku zilizo mbele yako. Kwa hiyo unataka kufungulia majibu yako ya kesho, lazima utembee kwa uaminifu. Kama huwezi kutembea kwa uaminifu, hata Mungu hakufurahii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini nisema uaminifu ni nguvu inayofanya adui yako afe kwa kitu alichokuandalia, au kwa ubaya aliyokunenea, au kwa matendo anayokutendea.
Amen.
Kwa hiyo ukikosa uaminifu, umekosa nguvu ya kumfanya adui yako afe kwa uchawi anaotumia kukuroga, au afe kwa laana anayetumia kuharibu maisha yako, au apotee kwa kitu ambacho alikiandaa kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu ni nguvu inayogeuza matarajio ya adui yako.
Amen.
Kwa hiyo umekosa uaminifu, umekosa nguvu ya kugeuza matarajio ya adui yako au mipango ya adui yako isiweze kukupata. Kwa hiyo ili mipango ya adui yako ikupate, lazima uishi bila uaminifu. Ili mipango ya adui yako isikupate, lazima kwanza uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilisoma kwenye Danieli ile sura ya 6 anaposema mfalme aliazimu kumweka Danieli juu ya ufalme wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Lakini pale chini anasema manaibu na mawaziri wakatafuta sababu za kuweza Kumshtaki Danieli hawakuweza. Kwani kwa sababu alikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Angalia, walikuwa wanatafuta sababu za kuweza kumshtaki Danieli au kumwaibisha Danieli.
Amen.
Wakati wanatafuta kumwaibisha kwa ule uaminifu, uaminifu ulifunga njia. Uaminifu ni nguvu inayofunga njia ya adui zako. Uaminifu ni nguvu inayotembea kuzuia matendo ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekosa uaminifu na mruhusu adui yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu ni nguvu inayokulinda.
Amen.
Kwa hiyo umekataa uaminifu, umekataa ulinzi. Umekataa ulinzi. Kwa hiyo na ndio maana nimekuambia kwa mtu aliyeokoka kwake hapana uchawi wala uganga. Kinachowaumiza watu wengi ni tabia zao kukosa uaminifu. Kinachowatesa watu wengi ni tabia zao kukosa uaminifu. Unapokosa uaminifu, umemruhusu adui yako afanye anachotaka kwenye maisha yako, afanye anachopenda kwenye huduma yako, afanye anachopenda kwenye ndoa yako, afanye anachopenda kwenye biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kwenye Malaki anasema utakapofanya nami nitamkemea yule alaye.
Amen.
Maanake usipotii au usipofanya kwa uaminifu, unamzuia Mungu asimuondoe adui yako, lakini asimkemee yeye anayekuwazia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwenye Danieli ile sura ya 6, wakati wameandaa namna ya kumwangamiza Danieli, maandiko anasema hawakupata sababu, kwa kuwa alikuwa mwaminifu.
Amen.
Uaminifu nilikwambia unafunga sababu za adui yako zisionekane, unazuia sababu za kukuangamiza, unazuia sababu za wewe kufilisika, unazuia sababu ya wewe kuishiwa, unazuia sababu ya wewe kuishi kwenye maisha ya aibu, unazuia sababu ya wewe kuendelea kusimama chini ya maongozi ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unapokosa uaminifu, umekosa nguvu ya kuzuia sababu za adui yako, kwa sababu huwezi kumpinga adui yako. Na ndio maana kwenye waraka wa Yakobo anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo kama sio mwaminifu wa kutii maagizo ya Mungu, hata ukimpinga shetani hawezi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikwambia, ukiona kuna uchawi unaendelea au uganga unaendelea kwenye eneo la kwako, angalia, jichunguze kwanza wewe kabla ya kuwanyoshea vidole hao wachawi.
Amen.
Jichunguze wewe kwanza kabla ya kusema neno kwa hao wachawi. Na ndio maana ukisoma kwenye Danieli ile sura ya kwanza, maandiko anasema akina Danieli walikuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Maanake aliyeokoka hakuna mganga anayekaa juu yake, wala hakuna mchawi anayekaa juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishakuwa umeokoka, kwako hakuna uganga, kwako hakuna uchawi. Na ndio maana habari sijui za uchawi, habari za uganga utawaachia wengine. Kwa nini? Kwa sababu hao ndio watakaoziogopa, hao ndio watakao endelea kutetemeka mbele ya waganga. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya kwako inasimama juu ya waganga na wachawi. Manake wachawi na wanajimu wote wanakuwa chini ya mamlaka ya kwako. Na hivyo ndivyo ambavyo Bwana amefanya ndani ya mwaka 2025. Yeyote anayesimama katika Bwana, yeye ni zaidi ya wachawi, yeye ni zaidi ya waganga, yeye ni zaidi ya wasihiri. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana amekufanya kwa jina la Yesu. Anasifiwe. Na ndio maana neema tunayopewa haituweki chini yao. Neema tuliyopewa inatuweka chini ya Mungu aliye hai. Neema tuliyopewa inatuweka chini ya maongozi yake. Haijalishi kuna mtu ana cheo mahali ulipo, haijalishi kuna mtu ana mamlaka mahali ulipo, utakapoingia kwenye hilo eneo anakuwa hana mamlaka juu ya maisha yako, anakuwa hana mamlaka juu ya nafasi yako, anakuwa hana mamlaka juu ya huduma yako. Na ndio maana nimekuambia uaminifu ni nguvu inayokupatia kufanya kile ambacho Bwana anakuongoza. Na ndio maana nilikueleza ukisoma kwenye hiyo Danieli, Danieli hakwenda kwa ile sheria iliyoandikwa, hakwenda kwa ile sheria iliyoamriwa. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya kwake ilikuwa inatoka katika mbingu, haitokani na wanadamu. Nafasi ya kwake haikutokana na wanadamu, ilitokana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kuokoka Haupigiwi kura wala hakuna anayependekeza kusema huyu aokoke, ila mbingu zinapokutaka ndipo unapookoka. Ukishaokoka hauwi chini ya dunia tena, hauwi chini ya mamlaka waliopewa wanadamu, unakuwa chini ya mamlaka inayotoka juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kwenye Danieli sura ya 3 mfalme anasema ni Mungu yupi atakayeokoa na mikono yangu? Kwa nini alizungumza vile? Alifikiri na hawa jamaa wako chini ya mamlaka ya kwake. Alifikiri na hawa jamaa wanaongozwa kwa neno la kwake. Alifikiri na hawa jamaa wanatawaliwa kwa neno la kwake. Nisikilize kwa makini. Rikaseka aksebakataba. Ukishasimama kwa uaminifu kwa Bwana, wewe hautawaliwi na neno la mwenye mamlaka yeyote. Unatawaliwa na neno la yeye aliye juu. Unamilikiwa na neno la aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ni Mungu yupi? Alijua nafasi yake inawatawala na hawa jamaa. Alijua jamaa hawa wameketi kwenye ufalme wake kwa sababu yeye ametaka wawepo, lakini sio yeye alitaka. Hiyo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana aliyetaka waingie hapo, ndiye anayewaongoza. Bwana aliyetaka waingie hapo, ndiye anayewamiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishajua kwenye ofisi yako ni Mungu aliyetaka ukae hapo, utafanya kwa uaminifu. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye aliyetaka ukae hapo. Maana yake hautaamuliwa na wao, na ndio maana mipango yao kila wakileta itakuwa inagoma. Uganga wao kila wakiufanya utakuwa unagoma. Kwa nini? Kwa sababu hujawekwa na mwanadamu, aliyekuweka ni Mungu. Maana yake anayepambana na wewe anataka kuyaondoa maamuzi ya Mungu, anagombana na mipango ya Bwana, na kwa kuwa anagombana na mipango ya Bwana atakutana na Bwana, hatakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Na hiki ndicho unachotakiwa kuwa nacho ndani ya 2025.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu lazima ujue ulipo ni Mungu ametaka uwepo. Uliposimama ni Mungu ametaka usimame. Kwa kuwa ni Mungu ametaka usimame, yeyote atakayekuwa anapambana na wewe atakuwa anapambana na yeye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Uaminifu ni nguvu inayokusaidia kumdhibiti adui yako pasipo kugombana. Pasipo kugombana. Na ndio maana ukikosa uaminifu hauwezi kumdhibiti adui yako. Utaanza kupiga mdomo kama ambao hawajaokoka. Utaanza kupiga kelele kama ambao hawajaokoka. Na ndio maana aliyeokoka yeye hapigi kelele. Anakutana na Bwana katika yote anayokutana naye. Anaenda mbele za Bwana katika yote anayopambana naye. Na ndio maana uaminifu huwa hawapigi kelele. Nisikilize kwa makini. Na ndio maana ukisoma Biblia yako kwenye kile kitabu cha Mathayo tunamkuta Yusufu. Yusufu alipogundua mke wake ni mjamzito na yeye hajawahi kulala naye, maandiko anasema kwa kuwa alikuwa mwenye haki aliazimu kumwacha kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka kupiga kelele. Watu waaminifu mbele za Bwana huwa hawapigi kelele. Wanafanya maamuzi kimya kimya. Wanafanya maamuzi kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna watu wanakuwazia vibaya, haijalishi kuna watu wanasema jambo baya, ikiwa umejua hautagombana nao. Acha dunia wa duniani wagombane, lakini wewe utagombana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana alipojua kutaka kugombana na Mariamu.
Amen.
Sasa wamekuchiti mchumba wako tu kidogo, unaanza kupiga kelele. Unakuwa kama wasio haki. Wasio haki wanapiga kelele mpaka jirani asikie. Wasio haki wanapiga kelele ili wasaidiwe na watu. Bwana Yesu asifiwe. Wasio haki wanapiga kelele ili wasaidiwe na wanadamu. Lakini aliyeokoka asaidiwe na wanadamu, anasaidiwa na aliye juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana hautapata shida kuanza kupiga kelele.
Amen.
Hautapiga kelele. Na ndio maana anasema, Mungu anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, nimetia roho yangu ndani yake, hatalia wala hatapaza sauti katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatalia wala hatapaza sauti yake isikike njia kuu. Njia kuu maana ni kwa watu wote hata ambao hawajaokoka. Wajue nyumbani kwako kuna matatizo. Wajue nyumbani kwako mume wako hajakuachia hela ya mboga. Wewe hautagombana naye. Wewe hautapaza sauti yako. Utainua sauti yako kwa Bwana. Yeye aliyekuweka kwenye hiyo familia, yeye aliyekutenga kwenye hiyo ndoa, yeye Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama kwa uaminifu, na ndio maana Danieli alipogundua hizi nyaraka zimetiwa muhuri, aliondoka akayafungua madirisha yake kuelekea Yerusalemu. Hagombani na watu, anasogea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hazungumzi na watu kusema kwa nini mnanitendea hivi, kwa nini mnanifanyia hivi. Aliyeokoka hahitaji huruma ya mwanadamu, anahitaji huruma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwaminifu hahitaji huruma ya wanadamu, anahitaji huruma inayotoka kwa Bwana aliye mwaminifu. Mwaminifu ndio anayeweza kukuonea huruma. Mwovu hawezi kukuonea huruma. Mwovu hawezi kuhangaika kwa ajili yako. Mwovu hawezi kuhangaika kwa ajili yako kwa sababu anaitaka hiyo nafasi yako. Kama uelewe, kaangalia mabinti wengi, rafiki zao wametembea na wapenzi wao. Kaangalia vijana wengi, rafiki zao wametembea na wapenzi wao. Kwa nini? Wamekuwa wakiwasimulia matatizo yao, wanahitaji msaada kwa watu. Yaani anaposema mimi huyu simtaki, sijui nini, kikaenda, rafiki yake yule ambaye walikuwa naye anajisogeza. Eti fulani, nasikia kimetokea hiki. Eti imekuwaje? Anajifanya kama anawaonea huruma, lakini anamvizia mchumba wako. Kwa nini? Kwa sababu ya mdomo. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno mabaya. Maandiko yanasema katika kosa la midomo yuko yule mharibu. Kwa hiyo yule mharibu anaharibu mahusiano yenu kwa sababu kila kitu nasimulia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 2025 lazima uhakikishe mambo yako yanakuwa ya kwako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale utakayosema lazima ujue huyu mtu amekuzidi kiwango chake cha kiroho. Kiwango chako cha kiroho anaweza akaomba kwa ajili yako. Na ndio maana kuna wengine kwa kuwasimulia mambo yako umewafanya wamekuwa wambea, kwenda kutangaza shida unayoipitia. Hawezi kukuombea, anakwenda kutangaza kwa jirani. Umejiweka kuwa bango. Mwenye haki hatangazi, au mwaminifu hatangazi kwa mtu, anasogea mbele za Bwana. Na ndio maana Daniel alisogea mbele za Bwana. Aliposogea mbele za Bwana, Mungu alichokifanya, wale simba hawakuweza kumla. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye ile tatu ule moto haukuweza kuwateketeza. Hawa jamaa wao walimwamini Mungu, hawakumwamini mwanadamu wala hawakuamini wanachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa waaminifu kwa Mungu wala sio kwa mfalme anayewatawala. Tofautisha na anayekutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliishi ndani ya utawala wa mfalme, lakini wao walikuwa waaminifu kwa Mungu wala sio kwa mfalme. Walikuwa waaminifu kwa mfalme aliye juu, hawakuwa waaminifu kwa mfalme aliyeko chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye maisha ya kwako wewe uliokoka hautakiwi kuogopa wanadamu, unatakiwa kuwaheshimu. Na ndio maana wao walimheshimu mfalme, walimwogopa Bwana, walimheshimu mfalme anayetawala, lakini walimwogopa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaogopa wanadamu na kuwa mnafiki, lakini ukimwogopa Mungu aliye hai hauwezi kuwa mnafiki, kwa kuwa utakuwa hauna jambo la kujificha. Wanadamu wanaheshimiwa, lakini Mungu anaogopa. Na ndio maana hawa jamaa walisimama kwenye nafasi zao, wakamwambia ujue mfalme, haijalishi unasemaje, haijalishi unasema kuna tanuru ya moto, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na mikono yako na hiyo tanuru yako ya moto. Hicho haiwa uaminifu wao kwa Bwana ulimleta Mungu alipo kwenye shida, ulimleta Mungu kwenye matatizo yao, ulimleta Mungu kwenye tanuru ya moto, ulimleta Mungu kwenye shida unazopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka Mungu aje aingie kwenye mtego aliokutegea adui zako, lazima uwe mwaminifu. Na ndio maana hapa aliingia kwenye tanuru ya moto, kwenye sita aliingia kwa wale simba. Na ndio maana anasema alimleta malaika wake akawafunga makano ya simba. Uaminifu unamleta Mungu ulipo. Unataka kutembea peke yako, kataa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu asiingie katikati ya hilo tatizo walilokutengenezea, katikati ya hiyo shimo walilokutengenezea, kataa uaminifu. Ukikataa uaminifu utatembea peke yako. Ukikataa uaminifu unapita kwenye shida, lakini hautamwona Mungu. Na ndio maana hawa jamaa wakati wameingizwa kwenye shida yao wanamuona Bwana. Na ndio maana hapa Mungu aliingia kwenye tanuru ya moto, mfalme akaona Mungu akitembea katikati yao. Hapa Danieli ameingizwa kwenye tundu la simba, Akafunga makano ya simba, hakubaki juu, hakubaki juu. Kwa nini? Kwa sababu anayemwamini, aliye mwaminifu, ameingizwa kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Ametegewa mitego. Bwana Yesu asifiwe. Unapotegewa mitego, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Unapoandaliwa mabaya, unapoingia huko, Bwana ataingia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa mwaminifu, Mungu akuache uingie kwenye shida ukiwa peke yako. Unaingia pamoja na yeye, unatembea pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Uaminifu ni nguvu inayokusaidia kukulinda, inayokusaidia ulindwe. Maanake umekosa uaminifu, hauna sifa za kulindwa na Mungu aliye juu. Ni kweli unaweza ukawa mwamini wa kanisa, ni kweli unaweza ukawa mshirika wa kanisa, lakini kama ndani yako hakuna uaminifu, huwezi kulindwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Uaminifu ni nguvu ya ulinzi. Kaangalie, nilisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua ile sura ya pili. Tuliona yule mwanamke kahaba. Yule mwanamke kahaba hata kama alikuwa ni mdhambi, kwa kuwa alifanya jambo lake kwa uaminifu akalindwa, asijakafa yeye na uzao wake na mali zake. Uaminifu unaifanya dhambi uliyotenda isionekane. Uaminifu ni nguvu, unafanya makosa uliyoyafanya yasionekane, uliowahi kuyafanya yapotee. Kwa hiyo unataka Mungu asimame kwenye maisha yako, lazima hakikisha unatembea kwa uaminifu, kwa sababu uaminifu wenyewe unafanya ubaya uliosimama kama mlango wa adui kukufanya ufe, kukufanya uaibike, kukufanya upotee kama wanavyopotea wengine, upotee usionekane. Na ndio maana huyu mwanamke kahaba, huyu mwanamke aliyekuwa kahaba, alipofanya kwa uaminifu, akawaambia nipatieni alama ya uaminifu. Kwanza anasema niapieni kwa Mungu wenu. Kwani alimtafuta Mungu wao aliye mwaminifu. Cha pili anasema mtatuhifadhi hai mimi na ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Uaminifu unakupatia haki ya kuomba na kupewa. Umekosa uaminifu, huwezi ukaomba ukapewa. Na ndio maana huyu mwanamke hata kama alikuwa ni mdhambi, ule uaminifu aliouonyesha ilipaswa apewe haja ya moyo wake. Kwa sababu kama sio mwaminifu, hata ukiomba huwezi kupewa. Unaweza ukawa unaomba maombi mzuri, unaweza kuomba masaa 5, masaa 6, masaa 7, masaa 12, lakini kama ndani yako hakuna uaminifu, huwezi kupewa unachotakiwa kupewa. Na ndio maana watu wengi wanaomba lakini sio waaminifu na hawajibiwi, na hawajui kama huwa wanamuomba Mungu au sanamu, huwa wanamuomba Mungu au katuni. Kwa nini? Kukosa uaminifu. Kwa sababu uaminifu ni mlango wa kujibiwa. Uaminifu ni lango la kupewa unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Unataka Mungu akupatie unachokitaka, hakupatii kwa sababu unaomba. Na ndio maana kuna mahali pengine amesema ombeni nanyi mtapewa. Kaangalia kama wote wanapewa. Kwani kwa sababu amekosa uaminifu. Unapokuwa sio mwaminifu, hata ukiomba leo mpaka kesho, hata ukiomba umepiga magoti mwezi mzima, hauwezi kupokea majibu yako. Kwa nini? Kwa sababu anayepokea majibu yake ni lazima asimame kwa uaminifu. Hata ukimwomba Mungu kama ndani yako hujaomba kwa uaminifu, huwezi kupokea. Uaminifu ndio unaofanya upokee majibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Omba kama una njia za panya, ufikiri Mungu atakupatia. Ufikiri kama Mungu atakujibu, huwezi kupewa. Na ndio maana 2025 lazima uhakikishe unakuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Kwa sababu ukikosa uaminifu kwa Mungu wako utakuwa unapoteza muda wa kuomba. Wakati mwingine ukigundua wewe sio mwaminifu, hauna haja ya kuingia kwenye maombi, ingia kwenye toba peke yake. Siku nzima kaa mbele za Mungu, karakara, mwambie Mungu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Hauhitaji kuomba kwa ajili ya biashara yako, hauhitaji kuomba kwa ajili ya ndoa yako, hauhitaji kuomba kwa ajili ya kazi yako, kwa sababu hiyo kazi ni wewe na hiyo ndoa ni wewe. Na ndio maana kwenye hiyo ndoa Biblia inasema mnakuwa mmoja wala si wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye hiyo biashara ni wewe, kwa sababu kabla haijawa biashara wewe ndio biashara. Na ndio maana kuna biashara zingine watu hawawezi kununua wasipomkuta mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna biashara zingine muhusika akiwa hayupo, wengine hawanunui, wanaondoka, na wateja wengine wanahama. Akihama yeye na wao wanahama. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio biashara.
Na hiyo ndio kibali cha biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipokaa sawa sawa, kuna vitu vinaondoka. Usipokaa sawa sawa, kuna vitu hauwezi kupokea hata kama unaomba. Na ndio maana kanisa lazima tuwe makini sana, kwa sababu huu mwaka ni mwaka ambao haugawanyiki, lakini unambakiza mmoja. Sasa kwenye maisha yako lazima uchague, abaki Mungu au shetani, ubaki wema au ubaya, kwa sababu kama usipoweza kuchagua kati ya njia njema au mbaya, manake hizi njia zote zitakutapika. Bwana Yesu asifiwe. Hizi njia zote zitakukataa. Hizi njia zote zitakukataa, kwa sababu utakuwa hufai kwa Mungu wala kwa shetani. Wala kwa shetani. Hakuna shetani atakayependa. Kuna wakati umchome moto, kuna wakati uwe rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana unapoenda kwa Mungu lazima uamue kwa Mungu. Mungu apende wewe leo uwe nuru, kesho uwe giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Uaminifu ni nguvu inakusogeza jirani na Bwana. Uaminifu ni nguvu inamleta Mungu ulipo. Usitembee peke yako, lazima uwe mwaminifu. Ili usipite kwenye shida ukiwa peke yako, lazima uwe mwaminifu. Ili Mungu apambane na hao adui zako, lazima uwe mwaminifu. Ili Mungu ategue mitego ya adui zako, lazima uwe mwaminifu. Uaminifu unategua mitego ya adui zako. Na ndio maana Mungu hakushughulika na walioandaa simba wa kumla Danieli, alishughulika na simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize, Mungu hakushughulika na tanuru, hakushughulika na walioandaa moto. Alishughulika na tanuru ya moto na wanaowatumbukiza kwenye moto. Na ndio maana wale waliowatumbukiza kwenye moto walilambwa na moto wakafa. Na hao waliomtumbukiza Danieli kwenye tundu la simba, maandiko yanasema mfalme akasema, wakamateni waliomtumbukiza Danieli, waingizeni humo wao na familia zao. Walipoingizwa wakafa. Mungu anashughulika na kile walichokileta kikuondoe. Unataka Mungu ashughulike na walichokileta kikuondoe kwenye maisha yako, kikuondoe kwenye biashara yako. Lazima uhakikishe unasimama kwa uaminifu. Lazima uhakikishe unatembea kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, acha tamaa ya mambo yasiyokuhusu. Simamia kweli ya Bwana ili Bwana aonekane. Simamia kweli ya Bwana ili Bwana ajitambulishe. Simamia kweli ya Bwana ili Bwana ajidhihirishe. Bwana Yesu.
Amen.
Kinachofanya wengi hawajulikani wanamtumikia Mungu au shetani ni kukosa uaminifu. Kwani kwa sababu wanapopita kwenye shida Mungu wao hajitokezi. Wanapopita kwenye matatizo Mungu wao haonekani. Usikilize, mfalme alijua ya kuwa yuko Mungu. Baada ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego kupitishwa kwenye shida aliyoiandaa mwenyewe, ndipo alipojua hawa jamaa hawako peke yao, wako na Bwana. Usikilize kwa makini, Mungu anakuandaa wewe ili walioandaa ubaya kwenye maisha yako wajue hauko peke yako, wajue hautembei peke yako, wajue hausimami peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wow, hallelujah.
Amen.
Ndio maana kanisa lazima tuwe makini katika kila hatua na katika kila tunachokifanya. Usiangalie hivi vinavyoonekana, angalia hiki ambacho haujakipata. Ukianza kuangalia ambacho haujakipata, utakipata. Ukianza kuangalia ulichokipata, kinapooza na wewe utaoza. Kinapopungua thamani yake, na wewe utapungua thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana anayemjua Mungu aliye hai anashughulika na visivyoonekana. Kwa nini? Kwa sababu vile vinapokuja vinaongeza value yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana lazima uwe makini sana, kwa sababu heshima yako haipo kwenye hicho unachokiona.
Amen.
Heshima yako ipo kwenye ambacho hakijaonekana. Nisikilize kwa makini. Na ndio maana tunakuta hapa Akina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati imeandaliwa ile tanuru ya moto, angalia kule mwishoni maandiko yanasema mfalme akatengeneza sheria kwa jina la Mungu akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Kilichofanya atengeneze sheria sio wao kukataa, baada ya wao kumuona Mungu mwingine. Unataka kubadilisha sheria za ulimwengu wa giza, unataka kubadilisha sheria za waovu, unataka kubadilisha sheria iliyowafunga baba zako, wakaendelea kumwamini shetani, wakaendelea kumtumikia shetani. Simama kwa uaminifu mbele za Bwana. Utakaposimama kwa uaminifu mbele za Bwana, sheria zao zinabadilishwa. Sheria zilizotengeneza mateso yako zinabadilishwa. Sheria zilizotengeneza maumivu yako zinabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia, zilitengenezwa sheria kwa jina la Mungu wakina Shadraka, Meshaki na Abednego. Zilitengenezwa sheria kwa jina la Mungu wa Danieli. Kwa nini? Kwa nini zilitengenezwa sheria zinazomlinda Danieli? Zilitengenezwa sheria zinazomtengeneza, zinazomtetea Danieli. Zilitengenezwa sheria ya Mungu wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako iko sheria ya Mungu yupi? Na ndio maana hao walishitakiwa kwa sheria ya Mungu wa mataifa mengine, hawakushitakiwa kwa sheria ya Mungu wao. Inawezekana umerogwa kwa uchawi ambao sio wa ukoo wako. Inawezekana umelaaniwa kwa laana ambayo sio ya ukoo wako. Inawezekana umeharibiwa kwa njia ambayo sio ya familia yako. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. 2025, wewe ni zaidi ya wachawi, wewe ni zaidi ya waganga, wewe ni zaidi ya sheria, wewe ni zaidi ya utaratibu. Bwana amekuinua uwe juu yao. Bwana amekuinua kubadilisha sheria zao. Bwana amekuinua kubadilisha taratibu zao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuinua ili sheria za waovu zibaki kuwa sheria za kukuendesha wewe, ili sheria za waovu zibaki kuwa sheria za kukuinamisha wewe. Hapa mimi sijui kama unaelewa. Anayeroga, anayeharibu maisha yako, anatumia sheria za ulimwengu wa giza. Mungu amekuinua ili usimame kama chanzo cha sheria yake kutawala dunia. Amekuinua ili usimame kwa watu ambao hawajaamini, walitawala kwa watu ambao hawajaokoka, walitawala kwa watu ambao hawamjui Mungu wao. Kwa nini? Kwa sababu nafasi tuliyopewa, wametaka hawajataka, tutatokea hapo hapo. Wamependa hawajapenda, tutasimama kwenye nafasi zao. Wamepiga kelele hawajapiga sherehe, tutaingia hivyo hivyo, tutaingia hivyo hivyo. 2025, Elohe Masia, Elohe Masia, Elohe Masia, Elohe Masia, kama ambavyo hawakutaka Danieli watawale, ndivyo ambavyo walitawaliwa. Chochote wasichotaka kitokee kinakwenda kutokea. Chochote wasichotaka kitimie kinakwenda kutimia. 2025 ni namba ya kuinuliwa kwako, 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 ni namba ya huduma tano, ni namba ya huduma tano, neema ya huduma tano iwe juu yako, neema ya huduma tano iwe juu yako, neema ya huduma tano iwe ndani mwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumeitwa ili tusifanane na tuliowakuta, ili tusifanane na tulioketi nao, ili tusifanane na wale ambao wanasimama kwenye hilo eneo, ili tusifanane na waliotangulia kuaminiwa.
Yes. Oh yes, sir. Yes. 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 Oh yes.
Wapo waliotangulia kuaminiwa kwenye hii dunia, wapo waliotangulia kutawala kwenye hii dunia, wapo waliotangulia kuongoza kwenye hii dunia.
Yes. Oh yes. Yes.
Hautafanana nao. Neema 2025 haikufananishi na wao, inakunyanyua kuwa zaidi, inakufanya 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 kuwa zaidi.
Amen.
Bwana onyesha uaminifu wake kwako. Bwana awe mwaminifu kwako. Bwana onyesha uaminifu wake kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana tumetengenezwa kwa kiwango cha tofauti ambacho hakuna anayeweza kukifikia.
Oh yes.
Hakuna anayeweza kukifikia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wewe sio wa kufananishwa na mpunga pepo.
Amen.
Wewe sio wa kufananishwa na asiyemtumikia Bwana.
Yes.
Wewe sio wa kufananishwa na walevi.
Yes.
Wewe sio wa kufananishwa na makahaba.
Oh, yes.
Wewe sio wa kufananishwa na matapeli. Wewe sio wa kufananishwa na kuzimu. Wewe ni zaidi ya kuzimu.
Yes.
Na ndio maana kazi za kuzimu umepewa kuzizuia. Kazi za kuzimu umepewa kuzivunja. Kazi za waovu umepewa kuziondoa. Wewe ni zaidi yao. Wewe ni zaidi yao. Haijalishi wanasema Freemason wana pesa, hawana pesa. Wewe ni zaidi yao. Unaweza kuzuia. Unaweza kuwapinga. Hawana uwezo wa kukuzuia wewe. Unaweza kuangusha. Hawana uwezo wa kukuangusha wewe. Una uwezo wa kuwaliza. Hawana uwezo wa kukuliza wewe. Neema hiyo iwe juu yako. Neema hiyo iwe juu yako. Neema hiyo iwe juu yako. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Usije ukababaishwa na vitu vinavyoonekana kama vya heshima. Babaishwa na kitu ambacho Mungu hajakifunua. Hicho ndicho unachotakiwa kukijua. Hicho ndicho unachotakiwa kukitafuta. Na ndio maana wako mabilionea wamekufa. Na wapo walioingia Freemason wamekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitishwe na hao wanapita kwenye mitandao siku hizi wanasema wanagawa pesa. Wanagawa pesa, wewe umekuwa nani wewe? Hizo sio pesa, ni roho. Ilipo fedha ya mtu ndipo na roho yake ilipo. Ukipokea umepokea roho zao. Kwa hiyo utajikuta unaanza kwenda kwa matamanio yao. Utajikuta umeanza kwenda kwa mtazamo wao. Na ndio maana usipende pende misaada. Mtu uliyeko ndani, usipende misaada kwa watu usiowajua. Wanakupandikizia roho za kwao, kwa sababu fedha inatembea na roho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukichukua inayotoka kwa Bwana, roho ya Bwana itakuwa juu yako.
Yes.
Ukichukua inayotoka kwa waovu, roho ya waovu itakaa juu yako. Kuna vitu usivipokee. Usipende pende misaada, penda kusimama mwenyewe, kwa sababu Mungu amekutengeneza wewe kuwa chanzo. Ndio maana anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Bwana, na vyote vilifanyika kwa huyo.
Yes. Yes.
Maana unapokuwa na neno la Bwana, wewe unaishi kwa Bwana, na vyote vinafanyika kwako, na vyote vinatendeka kwako, na vyote vinafanyika kwako. Ikawa hivyo kwako, ninasema hivyo hivyo kwako, ninasema hivyo hivyo kwako, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Unapokuwa na neno la Bwana, wewe ni chanzo. Wewe ni chanzo. Usishughulike na mtu. Usishughulike na mtu. Usishughulike na mafanikio ya mtu. Yatakutesa. Shughulika na mafanikio yanayoanzia kwako.
Yes.
Hayo yanayoanzia kwako, oh, yatakuweka juu. Yanayoanzia kwako, hakuna wa kuzuia. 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 Rapa. Sakarapa. Bwana kuonyesha ninachokiona sasa. Aiserapiaka. Aiserapiaka yekawa. Aiserapiaka yadebaka. Aketebasekatarapaya. Irosakreba yabasea bosaka. Bwana anakuinua yapakate. Ayapakarea. Orepa yatebasea. Irosakarama kataka. Hapana atakayekuwa kama wewe. Hapana atakayeshindana na wewe. Hapana atakayekutangulia. Hapana atakayekuwa mkuu kwenye maisha yako asiyemtumikia Bwana. Yapasia epasaka. Bwana anakunyanyua zaidi yao. Bwana anakunyanyua zaidi yao. Bwana anakunyanyua zaidi yao. Bwana anakupandisha zaidi yao. Kwa jina la Yesu. Usiangalie haya yanayoonekana kama ya heshima, yamebeba aibu. Yamebeba aibu. Na ndio maana Biblia inasema usitamani fedha ya aibu. Unaweza ukapata fedha lakini usitegemee kupata aibu. Usitamani mapato ya aibu. Kuna watu wanataka mapato ya aibu. Kwa nini? Kwa sababu sio uaminifu. Uaminifu unakuondoa kwenye aibu. Uaminifu unakuondoa kwenye aibu. Aliyefurahia jana ajiandae kulia. Aliyefurahia kukuumiza ajiandae kulia. Aliyefurahia kukuangamiza ajiandae kuangamia. Shaka yako sa asorabe hatawasi. Mwana wa Mungu, simama kwenye nafasi yako. Simama kwa uaminifu. Maana uaminifu utakupatia haki ya kuishi mahali ambapo wengine huwa hawaishi. Na ndio maana uaminifu wa Danieli, mahali ambapo wengine wanakufa yeye aliishi. Uaminifu wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, mahali ambapo wengine wana
Amen.
nguvu iliyoko kwenye uaminifu. Uaminifu unanyamazisha silaha za adui yako.
Oh yes.
Unataka Silaha za adui yako zinyamaze kimya, zisitimize mipango ya adui yako. Lazima usimame kwa uaminifu, kwa sababu usipokuwa mwaminifu, manake silaha za adui yako umeruhusu ziwe zina makali.
Yes.
Uaminifu unafanya silaha za adui yako kuwa butu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tunakwenda kufanya kila kitu ambacho shetani alijua silaha yake.
Amen.
Kila kitu ambacho shetani alikifanya kuwa silaha yake kuwa butu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu ambaye shetani anatumia kama silaha yake kuwa kipofu. Hivyo ndivyo inavyotokea. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo ndivyo imekuwa. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Kwa kila adui yangu, kwa kila adui yangu, kwa kila silaha, kwa kila silaha, kwa kila silaha za adui zangu hazitatimiza matakwa yao, hazitatimiza mipango yao, hazitatimiza mawazo yao, hazitatimiza matendo yao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema anachokitaka adui yangu hakitatokea, hakitatimia, hakitatimia, hakitatimia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninasimama kwa neno la Bwana ambalo ni uaminifu, ambalo ni uaminifu, ambalo ni uaminifu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa nimesimama kwa neno la Bwana ambalo ni uaminifu, ambalo ni uaminifu, uaminifu wa Bwana, uaminifu wa Bwana. Ni neno lake nimelichukua, nimelichukua, nimelichukua. Milango, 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 milango ninalivaa, ninalivaa kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6 ya kuwa nivae silaha zote.
Kama ilivyoandikwa.
Ni neno lake, ni neno lake, ni neno lake. Sema ninavaa, sema ninalivaa, sema ninaivaa, sema ninaivaa. Kweli ya Bwana, kweli ya Bwana, ninaivaa, ninaivaa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Na ndio maana Hamani alipomtafuta Mordekai ili kuweza kumwangamiza, alikuwa anatafuta kupotea haraka. Wewe ni Mordekai wa sasa.
Amen.
Wewe ni Mordekai wa sasa. Wewe ni Mordekai wa sasa. Maandalio waliokuandalia, ubaya waliokuandalia, unawaua wenyewe. Wajiandae kufa adui zako. Wajiandae kupotea. Ninasema wajiandae kupotea. Wajiandae kupotea. Kama ilivyokuwa kwa Mordekai, ndivyo itakavyokuwa kwako. Kama ilivyotokea kwa Mordekai, ndivyo itakavyotokea kwako. Kwa jina la Yesu. Maneno haya ni yako. Maneno haya ni ukamilifu. Maneno haya ni kweli ya Bwana. Maneno haya ni uzima. Maneno haya ni roho kwako. Maneno haya ni uzima kwako. Kwa jina la Yesu. Nisikilize. Walioandaa simba wamuue Danieli walijiandalia kifo cha simba, wafe kwa simba.
Yes.
Na walioandaa tanuru ya moto kuwatupia kina Danieli waliandaa wafe kwa moto. Haijalishi kuna mtu ana uchawi, haijalishi kuna mtu ana majini, anajiandaa kufa, anajitengenezea kifo atakachokufa, anajitengenezea mazingira yatakayoondokea.
Yes.
Aisera paya kasika kema kaya posaka. Mungu ninapozungumza hivyo na kutenda kwenye hayo maeneo basaka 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 na kutenga rapakateka kepakatoroposakate repokoria basakaya yekoria basakaya ndarapa yekoria basakaya ndarapa yosakaya basaka. Ninaona nafasi hapa kata yapakata, kila mmoja kwenye nafasi yake, kila mmoja kwenye nafasi yake. Yapakateka repakatakata repakarabasaka rekorapakata rekorapakata rapasaka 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 rapasaka
Krepa Grepia siridia Adonia tikisibika Ekrepa soma krepa imeshepa sio kita. Neema tuliyopewa haitakuja kulingana na aliyekuchukia. Nafasi tuliyopewa ni zaidi ya silaha za adui yako. Wewe ni zaidi ya silaha za adui yako.
Amen.
Wewe ni zaidi ya silaha za waovu.
Amen.
Wewe ni zaidi ya matumaini ya waovu.
Amen.
Wewe ni zaidi ya wanachokitumainia waovu. Wewe ni zaidi ya wanachokitumainia waovu. Kokote uliko katika jina la Yesu. Ninasema kokote uliko uwe hivyo kwa jina la Yesu. Ninasema kokote uliko uwe hivyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Wewe ni zaidi ya silaha za adui yako. Wewe ni zaidi ya silaha za adui yako. Wewe